Na mtu wa tatu, walmannanu bima a'ta, ni yule mwenye kutoa na masimbulizi. Chukulia huyu mtu huyu, umemuona Nugazi yule, yule asingekuwa pale anapoishi kama sio mimi. Umeona juzi kaja, nimempa milioni 3, leo anakuja kuniomba shilingi 30,000. Au wale watu ambao wanatoa michango ya hadhara halafu wanakuja kukusema nyinyi mnaombaomba sana, au fulani anakuja anaombaomba sana. Yani ukitoa na masimbulizi uingie peponi. Watakiwa ukitoa utoe na moyo uliokunjuka. Jiepushe na makundi hayo matatu. Ya kwanza ambaye hatotazamwa kwa jicho la rehma siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu, na pia tujiepushe zaidi na hili kundi la watu watatu ambao hawatoingia peponi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja wenye kumcha yeye, kumwabudu yeye, kuswali kwa ajili yake yeye, bila kuwaonyesha watu, bila kuleta ria kwa watu. Na tunapotoa tusisumbulie watu, na tunapokuwa nacho tusaidie wazazi wetu. Na utakapomuona ndugu yako ambaye ni binti wa kike anajifananisha na mwanamme, dili naye taratibu, huku ukimwombea dua Mwenyezi Mungu apate kumhifadhi na ambadilishe. Hakuna ambacho kinashindikana mbele ya Mwenyezi Mungu, huku tukiwa tunafanyia subra kile ambacho tunakifanya.